Karibu katika mafunzo ya utengenezaji wa ramani kwa kutumia QGIS software. Na katika tutorial hii tutajifunza jinsi ya kuweka ufunguo au legend kwenye ramani pamoja na kufanya marekebisho mbalimbali ambayo yanahitajika kwenye hiyo legend au ufunguo. Kwa kuanza, tunaweza kuiweka hiyo legend au ufunguo, tunaweza kutumia shortcut hapa add new legend au tukatumia layout tukachagua add legend, na tunatafuta eneo gani ambalo legend yetu itakaa vizuri. Tunaweza kutumia hii nafasi hapa, na tukishachora kiboksi tunaona kabisa kwamba imetokea legend yetu, na ikishatokea ukiikagua unaona kuna vitu haviko sawa, kwa hiyo vitahitaji marekebisho. Kwa mfano Kilosa HF, hiyo inatakiwa irekebishwe. Clinic, District Hospital, Kilosa Road, Kilosa Watts, kwa sababu hatuna wingi kwenye legend. Kwa hiyo itatakiwa tubadilishe hivi vitu. Kwa hiyo kubadilisha, tunakuja kwenye item properties, tunakuja kwenye legend items, na ukiangalia hapa chini hizi ni tools ambazo tunazitumia kuedit sasa hii, lakini ukiziangalia hazituruhusu kwa maana haziko active. Lakini tukiondoa auto update utaona hizi tool zinaturuhusu kufanya marekebisho. Kwa hiyo tutaondoa hii auto update na sasa tunaona hizi tools zinaturuhusu kuweza kufanya marekebisho. Na ili kufanya marekebisho lazima kwanza tuchague tunachotaka kukirekebisha, na tunakuja hapa kwenye edit tool, tunaweza kuichagua na tunaanza kuedit sasa kimoja kimoja. Kwa hiyo hapa tunasema ni health facility by type, kwa sababu hivi ni vituo vya huduma za afya by type. Kwa hiyo tunaweza kuweka hivyo health facility by type, health facility by type, health facility by type. Okay, tunaona imekuja. Tunaenda kuedit clinic. Tunaondoa other clinic, inabaki clinic. Tunakuja kwenye hospital, tunaondoa hospital, tunabakisha district hospital. Okay, tunaondoa hiyo Kilosa, tunatakiwa tubakishe road. Kwa hiyo tutaondoa na S, nabaki road. Alafu hii inatakiwa isomeke ward boundaries. Kwa hiyo tutatakiwa tuweke ni ward boundary, ward boundary. Okay, kwa hiyo tunaona vitu vyote vimekaa sawa kwenye hii legend, kasoro hii title au kichwa cha legend hakijakaa vizuri. Kwa hiyo tukirudi hapa kwenye fonti tunaweza kubadilisha kwa kuweka 12 na tukaiacha kama hivyo, na tunaona iko hivi, na sasa imekaa vizuri, na tunaweza kuweka kiboksi au tunaweza kuweka frame kwenye legend kama hivi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba imekaa vizuri na tunaweza kuiweka vizuri zaidi. Asante.